Kiwango cha maambukizi kwa mkoa wa Katavi kimepungua kutokana na asilimia 35 wagonjwa wote waliopimwa malaria mwaka 2017 hadi asilimia 21 mwaka 2022. Vifo vitokanavyo na malaria vimepungua kutoka vifo 193 mwaka 2017 hadi kufikia vifo 34 mwaka 2022. Hii inatokana na juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na jamii na mkoa wa Katavi, ikiwemo matumizi sahihi ya vyandarua ambavyo hugawiwa kwa wananchi kupitia makundi mbalimbali, ufukiaji wa madimbwi yenye maji machafu yanayotuama na usafi wa mazingira kama tulivyofanya siku ya leo, ambao umekuwa ni desturi ya Wanakatavi kila siku ya Jumamosi na maeneo yanayotuzunguka. Katavi oye! Ndugu zangu, takwimu hizi zinaonyesha kuwa halmashauri ya Nsimbo inaongoza kwa kuwa na maambukizi asilimia 31.6, ikifuatiwa na halmashauri ya Tanganyika asilimia 25.6, halmashauri ya wilaya Mlele asilimia 20, halmashauri ya wilaya Mpimbwe asilimia 16 na mwisho ni manispaa ya Mpanda yenye asilimia 10.1. Taarifa hizi ni za mwaka 2022 kupitia mfumo wa uingizaji wa taarifa za afya. Ndugu zangu, taarifa hizi zinazosema kwamba kiwango cha maambukizi kimepungua, niombe kwamba tusibweteke na taarifa hizi na kujiachia kwamba tusiendeleze kampeni ya usafi, kampeni ya kupambana na malaria. Niombe jitihada ziongezeke za kuhakikisha kwamba mapambano dhidi ya malaria zinaendelea. Katavi bila malaria inawezekana. Kutokana na takwimu hizo, napenda kuhimiza watoa huduma katika vituo vyetu kuboresha huduma za matibabu na kutoa elimu ya kutambua dalili za malaria na jinsi ya kujikinga ili kupunguza viwango vya maambukizi na vifo ambavyo vinaweza kuzuilika. Ndugu zangu, imetangazwa hapa kwamba katika banda letu hapo leo huduma ni bure. Sema huduma ni bure. Kwa hivyo nitoe rai kwa ndugu wazazi, muweze mkaenda kupeleka watoto kwa ajili ya kupata huduma za malaria, kupimwa ni bure, lakini na sisi wote tupime tuweze tukafahamu afya zetu zikoje. Lakini vile vile swala zima la chanjo, chanjo ambazo zimeambiwa zipo hapa leo, naomba mjitokeze kwa wingi kabisa katika kuangalia afya zetu tupate chanjo hizo. Ndugu zangu wananchi, tutumie vyandarua vyenye viuatilifu kujikinga na mbu waenezao malaria wakati wa kulala na si vinginevyo. Usikubali kulala bila chandarua. Ndugu wananchi, niombe niwafahamishe dalili za ugonjwa wa malaria ambazo ni homa, maumivu ya kichwa, kutapika, kuharisha, mwili kuchoka au kulegea na kukosa nguvu, pamoja na kukosa hamu ya kula. Hivyo basi, uonapo dalili kama hizo, wahi kwenye kituo cha kutolea huduma za afya ili uchunguzwe na kupewa matibabu sahihi. Ndugu wananchi, kama tulivyoelekezwa, serikali inatumia rasilimali zake nyingi katika kudhibiti ugonjwa huu. Hivyo basi tuzitumie ili kuboresha afya zetu kwa faida ya familia na taifa kwa jumla. Katika kuhakikisha tunapunguza viwango vya maambukizi pamoja na vifo vitokanavyo na malaria, napenda kusisitiza yafuatayo. Moja, kusafisha mazingira yetu tunayoishi kwa kufyeka nyasi, kufunika madimbwi yenye maji, kutoa makopo au vifuu vinavyoweza kutuamisha maji haya, hivyo kusaidia kuondoa mazalia ya mbu. Nadhani wote tumeona mfano tuliofanya leo hapa. Lakini pia kuwahi mapema kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, kulala kwenye chandarua chenye dawa kila siku. Lakini pia kwa upande wa mama wajawazito, niwaombe muwahi kliniki ili muweze mkapata dozi ya ASP kwa ajili ya wakati huu ambapo mko katika ujauzito. Halmashauri, niombe sasa kutoa agizo kwa halmashauri yetu kuchukua hatua ya kunyunyuzia dawa, kunyunyuzia viuadudu katika maeneo yote yenye mazalia ya mbu. Hii itasaidia Pambana kushirikisha pia nguvu ambazo zinatolewa na wananchi za usafi, lakini mnyunyize viuadudu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mmemtokomeza kabisa huyo adui malaria.